Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Mama Tifa.
Mama Tifa bwana yuko kwenye bata.
Yep. Mm.
Jana alikuwa amepewa mwaliko wa kwenda, kulikuwa na uzinduzi sijui wa inaitwa Black Champagne.
Okay.
Kitu kama hicho.
Mm.
Si unajua unapokuwa unasema kwamba ndege wafananao ruka pamoja.
Kuruka pamoja.
Kwa hiyo manake wale watu ambao wamemzunguka Zari Boss Lady pia na wenyewe wako vizuri mfukoni.
Mm. Yep.
Kwa kila siku wanakuja na mavitu tofauti tofauti.
Mm.
Ilikuwa ni all black champagne. All black champagne. Alafu akapewa pale Zari the Boss Lady. Hii ilikuwa ni anatakiwa ende Februari 4 siku ya jana.
Siku ya jana. Mm.
Ilikuwa ni usiku.
Okay.
So akaposti bwana hapa, alafu ilikuwa kwenye Cotton Lounge.
Okay.
Ndo ilipokuwa inafanyikia hiyo event.
Events. Okay.
So kuna video hapa bwana ameweza kuziposti akiwa huko yeye na familia yake yote na watoto na nini kina Pinto.
Kina Pinto. Mm.
Ndo hata kina Tifa inaonekana walikuwa wanaenda huko kote.
Ile zile video ile ilikuwa bado pale.
Au hamna, kina Tifa alikuwa nyumbani.
Wale wadogo mnaweza kaenda kule. Hapo lazima ndio wanyama tu watu, alafu unajua usiku nini.
Magwiji.
Alafu unajua bosi.
Kwa Pinto anakuwa pale kumlinda mama yake.
Yule sasa hivi ni bosi. Kwa yule maana pesa alizonazo sasa hivi.
Alafu Yesu unamuona pia na upambe wake.
Siku hizi sio ni bosi. Yaani yule anaweza kapita mle mle kwenye upepo wa mshua na yeye akawa doni vya hatari, akaheshimika kijana. Zari akaanza akawa proud kwamba kijana wangu sasa hivi anaweza. Unajua
Kwa msemo wako vikao vya madoni vikahamia tena kwa Zari.
kana vikamia kwa Zari ya. Kwa hiyo inabidi pia naye dogo atafute watu ambao anafanana nao. Sio wale ambao akina mimi, akina sisi, mimi hapa, mimi nikiwa naye maana yake nitakuwa tunalalia upande wake.
Wa kumtegemea. Na kupiga hela.
Chote mama, tuchukue nyama, tuchume kilo 6 hapa. Tuonyeshe show hawa. Unajua kuna wale vijana wale kumbe uchangi chochote.
Kumbe wewe uchangii chochote.
Si bosi yupo kijana. Kwa dogo pia mzazi anakuwa proud sana endapo utakuja na wazo jipya la biashara kwamba mama, nimefikiria tukiongeza hiki tukaanza kufanya hiki na hiki na hiki, maana yake mzigo wako unaweza kuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo unasema mkuja na wazo zuri sana mwana. Yaani uko vizuri hapo ndo najivunia kuzaa mtoto wa kiume. Sio tu unakuwa unaendesha zile miradi zile zile. Njoo na wazo jipya ambalo unaona kama hii hapa tukiweka kwenye hili, nikimpelekea maza tukalitengenezea mkakati tunaweza kupata pesa zaidi. Mzazi anakuwa proud sana akiona mtu anakuja na wazo jipya la biashara, kwa sababu unakuta yeye akili yake anafikiria anakoswa.
Nisha dumu.
Alafu akaja akasema kwamba
Kwanza mambo mengi, mara massage, mara manini, mara natukana na Mange Kimambi, mara sijui nini.
anafikiria vitu vya ajabu ajabu nini. Kwa hiyo lazima kile mtoto ukija na wazo, mama, tutakiwa tufungue kitu fulani, hiki kitatusaidia kupata pesa, maana ile hela ni nini? Anasema safi sana, nimezaa simba, nimezaa dume kweli.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambazo Zari Boss Lady bwana ameweza kuziposti akiwa huko kwenye hiyo party.
Oh, we're going out tonight. Catch me lounge, baby, in Sandton. Cheers.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, cheki nywele wa Zari the Boss Lady. Huko chini unaanguka.
Hatari sana. Hizo nywele ni hatari, unakuta hata gharama yake ni hatari sana.
Milioni hata 10.
Kwa sababu kama zetu za Aristotle anauzaga nywele mpaka 500,000, 600,000, 700,000. Kuenda na hii Zari inaochezea kwenye mamilio, mamilio. Unaweza cheza wewe, mtu ukiona amependeza, je, amegharamikiwa. Usichukulie poa.
Usichukulie poa. Usichukulie poa.
Kabisa.
Anasikiliza mziki mzuri wa Kiganda.
Okay. Una enjoy maisha.
Inaonekana alafu marafiki zake wengi aga ni Waganda.
Wa South Africa wale ambao wengi unakuta hadi wanaongea dini ya Kiganda na muziki inapigwa Kiganda. Ni unajua ni jumuiya fulani hivi, unaamua kuishi na wa nyumbani kwamba sasa hapa nisikawa tusitengane.
Wa nyumbani hawa. Hao ukipata tatizo Zari wanajua kwao.
Yeah.
Wanaweza kabeba mwili wakapeleka.
Yeah. Nilikuwa nasikilizaga kipindi fulani, ilikuwa ni Njia Panda Clouds, kipindi cha nyuma nilikuwa nafuatilia sana kila Jumapili. Kuna mshikaji mmoja anasema kwamba alizamiaga South Africa, anasema kwamba yani kule ukifika, kwa mfano umetokea Dar es Salaam, umetokea wapi? Unasema Temeke. Unapelekwa kwa washikaji zako wa Temeke. Kwa kule kule South Africa kuna washikaji wa Temeke wanaishi sehemu fulani, washikaji wa sehemu fulani wanaishi sehemu fulani. Kwa hiyo unapelekwa washikaji zako, mwanangu hapo, mwanangu ndugu yenu mwanangu tumemleta mwanangu, lakini wa Tanzania, lakini kwa sababu umetokea sehemu fulani Temeke, umetokea si Mwanza, unapelekwa sehemu ambayo washikaji wa Mwanza wanatokea. Walipo, wali kuna mitaa fulani. Kwa unakuta Zari pia anafahamu Waganda wenzake walipo, kwamba kuna sehemu, kuna mtaa fulani Waganda wapo wengi nini, washikaji kwa kufika pale akamwambia, bana mimi na mimi pia ni Mganda, si ndio nyumbani kabisa, lakini naishi huko sasa hivi.
Tubonge pojo. Nasema pojo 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 pojo.
Vipi? Sehemu gani wewe? Uganda sehemu gani? Bana Uganda pale ni Kampala kabisa. Yani hivyo unakuwa piga, yani kama umepata wa nyumbani. Kwa hata kama ikitokea tatizo lolote, wewe unaweza kusimama na wewe kukusaidia. Ni kishikaji fulani hivi yani, mnaishi kiundugu kabisa, mmekutana sehemu ugenini, kwa lazima muishi kwa Yeah, kwa hiyo ukitokea tatizo lile kwamba hata kampeni na tunakutana wapi Waganda turudi nyumbani.
Sio kuvimba. Wakati unajua uko nchi za watu.
Kwa maana huku ni kama vile
So kipindi kile kuna sherehe kule sijui ya kutimiza miaka mingapi ya uhuru.
yeah.
Walisherehekea kule.
Walishirikia Waganda kule kule ya. Kwa hiyo unaona sasa ni kufahamiana. Ni sisi ni wa sehemu fulani, tunaishi nchi fulani, ni vizuri tunafahamiana. Ni kwa maana yake hata ikitokea tatizo moja kwa moja ukarudishwa nyumbani mpaka akakufikisha, kwa sababu huyu hapa jamaa anatokea sehemu fulani, alituambia anatokea hapa na hapa hivi na vile. Kwa hiyo enjoy maisha na Waganda wenzie.
So unafika kule unaanza kujificha tena.
Kwamba mimi sitaki nijulikane, mimi nitoka mimi ni born, nimezaliwa hapa hapa tu mnyama fulani hivi. Sio fresh, wewe sema tu kutokea itakusaidia pia. Itakuwa kirahisi hata kama umepata tatizo, tunakufikisha mpaka nyumbani. So unaweza mimi ni hapa hapa, unajifanya mjanja kuliko wenzako.
Boni here here.
Born here here long time ago. Yani to man to man, yani hapa kitambo sana. Inakuwa sio poa. Kwa hiyo na enjoy kwa nini kwenye party ni mashampeni manyama kama yote.
Zari. Kanali rafiki yake leo mbona hayupo?
Nani?
Wacha tuite tu rafiki yake yule.
Nani?
Yule jamaa.
Yule
Naona wewe anakupa wasiwasi sana.
sio rafiki yake yule. Yule atakuwa ni mpenzi wake yule. Yule huenda lakini sasa alikanusha, tusubiri tu tuone itafikia wapi, kwa sababu wanasema penzi siku zote ni kama kikoza lifichiki. Unaweza kalibana ukajibana ukajibana ukajibana, lakini mwisho wa siku kaja kutoa siri ya kwamba bana mimi kasema bana ndio wale unalio sana ficha nini wakati huyu ni mpenzi wangu fresh.
Ukaite kukohoa.
Au ndio ile Kimambi kwamba analipa madada, analipa mabinti, aspendi vijana aspendi nao bata.
Alipa mabinti tena.
Kwa dada na
Mami Yesu aliona huyu ni mpenzi wake huyu. Lakini kale kajamaa inaonekana pesa ipo.
mtu yoyote ambaye uko karibu na Zari lazima kidogo uwe vizuri. Na hata kama ni rafiki yake lazima kidogo uwe vizuri hata kipesa, yani ushauri nini, unajua unatakiwa mshauri mtu ambaye pia nawe una pesa.
Huyo vizuri.
Japokuwa nasema kwamba watu ambao wana pesa wanadharaulika mpaka wanahisi kama vile huyu ana wazo gani, lakini unaweza kama mtu ambaye ana pesa akawa na wazo zuri zaidi kuliko hata wewe mwenye pesa. Na kwenye pesa washarizika, yani hata ile kufikiria nifanye nini tena michakato mipya inakuwa ipo. Kwa lakini mtu ambaye ana pesa nawaza mimi ningekuwa na pesa ningefanya hiki. Ningepata milioni 10 ningefanya hiki, ningepata 500,000 ningefanya hiki. Ana mawazo mengi sana kulingana na pesa atakayoipata kwa wakati fulani.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.